Na wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana, kama mnamuona kijana wetu hapa kwenye skrini yako, moja kati ya mnyamba ambao wanafanya vizuri sana maeneo ya Uvira hapo. Ni majirani zetu, bado na changamoto kadha wa kadha kama mnavyofahamu, lakini muziki bado unaendelea kama kawaida. Tupo kwenye launch ya album ya Mr Champagne bana, album inafahamika kwa jina la Determination. Sijui kama nafanya kama sijui maana yake, lakini mtaniambia kwenye comment maana yake nini ili ni si mtu wa ajabu ajabu ambaye sijui lugha. Mambo vipi mzee baba?
Sawa, mfano ni haya.
Upo vizuri?
Namshukuru Mungu.
Achilian. Au nimetamka vibaya?
Yeah, Mr. Burudani. Ndio hivyo hivyo. Kwanza nakuwa na furaha kuona Warundi wananiita Achilian. Yeah, wana pronounce vizuri.
Okay.
Yeah.
Bana, umekuja kwenye launch hapa. Hivi wewe ni miongoni mwa watu ambao watahusikika kwenye album?
Yeah, inawezekana kwa sababu nimeshawahi kushirikiana na mkubwa wangu mara kadhaa. Na niseme ni furaha kubwa kuona nimealikwa na msanii mkubwa wa East Africa kuparticipate kwenye launch yake.
Okay.
Kwangu mimi ni kama hatua kubwa.
Okay.
Yeah.
Na kile umeingia sasa hivi, mandhari unaionaje kabla hujaenda huko sehemu ya watu wenyewe, mandhari unaionaje?
Maandalizi ni mazuri, nimepokelewa na wadada wazuri. Protocole iko bien. Yeah, nashukuru kwanza watangazaji ambao umejua kusaminisha wasanii wakubwa na wadogo.
Okay.
Najua kwamba show itakuwa ni kubwa kwa sababu watu wanafurika ndani. Yeah.
Na kile ambacho wewe unakifikiria kwa sababu kwenye akili yako, album itakuwa ya aina gani?
Mi na siri yenyewe ni kwamba Champagne ni bro wangu. Kuna baadhi ya kazi ambayo nishawahi kusikia. In short, itakuwa ni album kubwa East Africa. Kuanzia production. Yeah, ni kazi kubwa.
Na mimi ni miongoni mwa, kwa sababu wewe ni msanii pia, swala hili lazima nikuulize kwa sababu kumekuwepo mambo mengi ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao na sehemu mbalimbali kwamba album, watu ambao wanatoa album hususan kwenye hizi nchi zetu hizi, kusema Burundi, album hazilipi. Inakuwaje Mr Champagne anatengeneza kitu ambacho hakitamlipa?
Msanii ni msanii mkubwa ambaye Mr. Champagne ni msanii mkubwa ambaye ana strategy kuliko kwenda wasanii wengi hapa Burundi. Niseme kwamba ni msanii ambaye ana watu wa karibu ambao wanamsupport kwa hali na mali, kwa ana mashabiki maandazi. In short atalipwa kwa sababu nishawahi kuparticipate kwenye show zake zaidi ya mbili na katozwa hela kuzidi ambazo show ambazo wasanii wakubwa wanakuwa wanatoka East Africa wanakuja hapa Burundi. Inalipa kama msanii ana akili kama Mr. Champagne.
Inalipa kama akiwa na akili kama za Mr Champagne.
Yeah.
Okay. Na ukija kukiangalia kwenye upande wa namna ambavyo show, mimi kwa sababu mimi nimeona kila kitu hapa na wewe ni miongoni mwa watu ambao kama ulivyosema amekushirikisha baadhi ya vitu. Kwa yule ambaye sasa hivi anatutazama sasa hivi, kitu gani ambacho unaweza kumwambia wale ambao anatutazama sasa hivi?
Wa kwe karibu na platform show, mimi najua kwamba performances zitakuwa kubwa sana kwa sababu wamealikwa wasanii wakubwa, na muendelee kusupport muziki wa Burundi kwa sababu ni miongoni mwa taa ya muziki wa East Africa. Yeah.
Na tumalizie kwa naona si haba. Si haba wake ambacho nakiona hapa.
Ndio.
Sijui kama ni wewe peke yako ndio unafanya hii kitu mpaka style tunaiona kama hivi. Ni wewe peke yako au kuna mtu ambaye anafanya hizi kazi?
Ni mimi peke yangu ila nashauriwa na Wina Big Mass. Ya ndo stylish wangu ndio.
Ndio ambaye anakuwa anasimamia mtindo.
Au ni outfit inakaza.
Naona. Na hii hapa ili simame kama isimame hivi kama ninavyoiona hapa hivi. Ni milioni au ni laki ni
Tusidanganyane, hatutumie hela nyingi, tunatumia akili. Ndio. Mtu mwenye kipaji atumie hela. Imagine Wina Big Mass ananipangia. Hii hapa wamenunua kama Ruvumera kama 50,000. Mzimagine. Suti yenyewe ni kama $200 ni ensemble ko tukachanga changa ili kuleta ladha ambayo mtu akiangalia atasema oui, anafanana kama American.
Haki ya Mungu. Hapana, wewe nadhani wewe unafahamu kama wewe ni miongoni mwa wasanii wa kwanza ambao anazungumza kiasi cha nguo yake, thamani yake. Nadhani wewe unaweza kuwa ni miongoni mwa huu usubutu, huu ujasiri unaupata wapi?
Sababu mimi sio msanii wa kuwadanganya mashabiki. Naanza kuambia navaa mamilioni wakati wao hawana mamilioni ya kunisupport mimi. Kwa inaomba ni reflecte image yenye iko real kwa ili tusiwadanganye kesho waingie kwenye muziki wafikiri kwamba watavaa mamilioni, kumbe sio hivyo.
Okay. Kuna kazi yote ambayo inatoka kwa Achilian hivi karibuni na au labda kuna story, kuna habari mpya ambayo mashabiki wanatakiwa waifahamu kutoka kwako?
Yeah, nina albamu kubwa ambayo imezua gumzo sana Kivu ya Kusini na East Africa. Ni Conquête ambayo nimetoa mwezi wa 6. Muendelee kuenjoy. Mkitaka kusikiliza nouvelle identité ya muziki wa East Africa, mwende msikilize kijana wenu, nimeleta ladha ambayo ni tofauti. Imeenda viral sana Boomplay na zingine platform shows. Ni in short Nawapenda sana, muendelee kusupport muziki wangu kwa sababu nategemea bado support yenu.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Asanteni.
Okay. Bana, huyu hapo alikuwa ni Achilian kama kawaida au Achilian, moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri maeneo ya Uvira, ni majirani zetu hapo. Ni msanii kama nilivyozungumza, ameshiriki kwenye albamu hii hapo kwa sababu ni kijana ambaye anajituma zaidi na zaidi. Bana, mimi sina la ziada hapa, tumekuja kulaunch hii album na vitu vingi utakuja kuviona. Tutahojiana na watu kadha wa kadha ili kufahamu kile ambacho kinaendelea sasa hivi hapa. Mimi ni mfano mtangazaji, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa mtu mwingine ambaye nitakuja kumleta hapa ili kufahamu kile ambacho kinaendelea.